Mdogo wangu.
Hivi babako ni mganga kweli?
Yaani baba ni mganga tena wa miaka mingi tu. Yaani unavyoniona mimi nimeanza miaka 4 nipo nashirikiana na baba. Yaani hadi viongozi wanakujaga hapa na wanafanikiwa vizuri.
Miaka 4 uliwezaje kufanya uganga na miaka 4?
Sivyo hivyo baba ananifundisha najua. Na mpaka sasa hivi nataka niache shule ili niende na baba. Na baba akija kufariki, mimi si unajua mtoto wa pekee. Ndo nalisi vile vitu vyote.
Lakini huko kwenu pazuri.
Pazuri tena ungekuja msimu wa maembe. Sasa hivi unaishaisha kwa sababu maembe yanakuwaga hivi. Yaani hata ukienda hivi porini unakuta maembe kibao. Sema sasa hivi msimu wote umeisha. Kama ule mwembe. Ndio unakuwaga yani una maembe yanadondokaga.
Yeah. Kwa nitafanikiwa.
Utafanikiwa dadangu, sijali.
Basi na wewe shoga yangu unaniibia dawa zingine unazozijua kali.
Kwa hilo tena. Kwa usijali nitakuibia. Baba akitoka tu nitakuibia. Tena yani utafanikiwa. He. Yaani nakuahidi kwa hilo.
Kaka, umehangaika na wanawake wa kijijini we mpaka ukaangukia kwa wifi yangu hapa. Ukatulia, umetulia kabisa. Lakini sasa hivi njia unazoenda kaka sizo. Wifi yangu kaja kalalamikia vitu vingi sana. Umeanza na wanawake wa nje, unawatoa nje, unawaleta ndani ya kijiji hiki. Huwajui wanakokaa, huwajui walikotoka. Unawaleta ndani ya kijiji hiki, unaanza mahusiano nao. Unachokitafuta wewe haswa kitu gani? Unatafuta maradhi. Hayo maradhi kakaangu kufa nayo mwenyewe. Wifi yangu mtoto watu mwache.
Kwa tabia anazoonyesha hapa kijijini sijazifurahia hata kidogo. Hivi wifi, mwanamke asiyemjua eh? Eti ni mgeni yeye amwelekeze njia, ndio amshike mkono? Kwa sababu mimi na wewe wifi tunaishi vizuri.
Kwani
Bila hivyo nife mimi afe yeye.
sasa, kwani mimi ninachotaka kuuliza kitu hiki, yule katukuta sisi gesti au katukuta barabarani? Namuelekeza anapotaka kwenda, na yule mdada watu mgeni nimwache au kuna baya gani mimi nani nimelifanya pale?
Uone sasa kama kakako ni muongo. Macho yenyewe anasadikisha kama yeye ni muongo.
Mimi nishauri kitu kimoja. Kaka, kama unaanza tabia za nje, acha. Acha kabisa.
Sasa mwanangu, utaenda kuchukua zile kuni za mkurukuti, utakoleza pale, utamfusha yule binti yule, sababu yani ujitahidi, kwa sababu ndo tunammalizia malizia dawa zake yule. Kesho tena au kesho kutwa yule anaondoka, maana kwa mimi hapa dawa nishamaliza. Kwa hiyo utaweka ile nani ya nani ile ya mkurukuti yule, utakoleza pale, utamwekea. Kutoka napo utaenda kwenye kisima kile, kisima ndoo kule, sawa. Utachota maji yake, utakuja kumuogesha pale njia ya panda. Halafu kuna dawa ile ndani inayofanana kama hii. Ile pale utaenda utapunguza kidogo, utamtilia kwenye maji. Umeelewa sasa? Utamtilia kwenye maji, alafu atakuwa anakunywa na ingine anapaka paka namna hivi. Ndio tunamaliza tena mwana kwenye manjia panda, manjia panda. Basi ukakoleza zile kuni za mkulu. Na ukishamaliza uje kuniambia, mimi nipo hapa namtengeneza tengeneza dawa zake zingine, sababu tena tunammalizia malizia. Haya mwanangu, jitahidi tena. Tenda naye pale kisimani, mwekea zile dawa zake, ogaoga pale, sawa eh? Basi baada ya hapo utarudi tunamalizia. Mama tena tutamaliza wewe furahi tu sasa hivi. Kila kitu napa ndo tunamaliza maliza pale. Wewe tena kesho kesho kutwa safari kuja kufanikisha mambo yako. Nendeni mwanangu, safari njema.
Sema nakupa.
Haya, nisaidie.
Bwana, kuna mdada mzuri sana. Unajua mzuri?
Mtu.
Natoka zangu bondeni hivi, napandisha juu, nakutana naye. Oh dada habari, ananikunjia, ananipandisha, ananishusha.
Nini?
Kila nikijaribu kumseti mwanangu asetiki.
Yukoje kwanza yule dada?
Eh?
Yukoje?
Mdada mrefu mrefu hivi, alafu naona mazingira yale si ya hapa.
Umeona sasa yule mdada nimempokea mimi yule. Kaniambia nipeleke kwa Kimbunga.
We. Kaenda kwa kimbunga.
Kaenda kwa Kimbunga.
Yaani ina maana kaenda kula tiba.
Kaenda kula tiba kwa Kimbunga.
Asa yule yani kama nyie mnamsifia uzuri huo kwa kimbunga atapata tiba mara mbili. Kimbunga. Wewe unamjua mama sikujua yule wa mlima matikiti pale bondeni pale.
Ndio.
Ah, kimbunga kapiga, alienda sijui alirumwa na nyoka sijui. Kaenda pale nyoka nyoka nyoka. Nyoka.
Kawesha.
Ah, mwisho wa maisha yake.
Kwa namna hiyo Kimbunga kweli.
Ah! Kwa hiyo wanangu, yani mmekutana naye mtu huyu hapa mmeshindwa hata kuingiza mawili matatu.
Mimi nimejaribu.
Na imekuwaje sasa?
Ah. Si unajua.
Kwa hiyo fresh au mazingira au
Akanikwepa.
anatuchukulia sawa kijijini huko.
Ndio hivyo. Lakini nimejaribu kumwelezea kwamba mimi nina bodaboda. Bwana, nina kiwanda cha matofali.
Una jilimbwasa tena pale kule.
Lakini hajaingia wewe.
Wewe hata matele hajatoa.
Hamna kitu.
Wamefeli. Kama vipi wewe unampa ile sehemu ya matofali yote ile?
Aya, acha hiyo.
Wewe mwachie.
Wewe si ndio umetoka naye hapo mpaka umemfikisha kwa kimbunga. Wewe nao umeenda kumwachia mwenzio umerudi.
Mwenyewe nilimkuta mara moja tu pale mwanangu. Bana brother.
Wewe mama Kijacho unamjua unamsikia?
Brother.
Wewe mwanangu una force vitu kwa kumwogopa shemeji.
Hiyo dawa nataka ulale nayo, uikumbatie, uishikilie vizuri, yaani usiku kucha, sio? Unanielewa? Yaani utakapofanikiwa kufanya hivyo, huyo mtu unayemkusudia hawezi hata kidogo akatoka kwako, sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa utachukua hii kwa hapo, utalala nayo hivi kifuani, sawa? Utakavyolala nayo kifuani utanuia, anaitwa nani vile?
Diamond.
Ehe. Sasa hapo utakapokuwa umekumbatia unamnuia huyo Diamond, kama kweli utamshikilia, yaani huyo Diamond hatoki, sio? Umenielewa? Yaani akilala anakuota, akiamka anakuona wewe, kila atakachokuwa na, yani kila atakachokuwa anakifanya mbele yako lazima wewe tu, hana jinsi nyingine. Lakini ukishika, ila ukinuie vizuri, yani unuie vizuri, ulale nacho wewe unakikumbatia kama hivyo, unalala, yani unanuia kabisa kwamba wewe ndio Diamond na kuweka hapa kifuani kwangu usiku na mchana, akilini mwako, mawazoni mwako, machoni mwako niwepo mimi, unanuia. Yani hilo ukishaitumia namna hiyo mwanangu, haina shida yoyote. Ulikuwa na swali lolote mama?
Mi na furaha tu baba, asante.
Kwa sababu hiyo ukishaitumia kule utalala nayo kwa muda wa siku 3. Utalala nayo asubuhi ile utavyoamka utaka kufanya shughuli zako, unaiweka vizuri sehemu nzuri. Unaona? Basi usiku ukitaka kulala unaishikilia tena siku 3. Sio, umeelewa? Na ukifanya na hizo dawa zingine nitakazokupa hizo, basi mwanangu haina shida, ni swala la kumwachia Mungu, lakini ni lazima umpate. Hakuna kisichana chochote kitakachokuingilia katika maisha yako.
Asante sana babu.
Sawa.